Baadhi ya viongozi mbalimbali wa dini wilayani Kahama mkoa wa Shinyanga wamelazimika kuuzima moto wa ajabu kwa maombi baada ya kuzua taharuki kubwa. Moto huo ulizuka hivi karibuni kwenye nyumba za baadhi ya wananchi zisizokuwa na umeme katika kitongoji cha Hongwa mtaa wa Shunu kata ya Nyahanga na kusababisha mshangao mkubwa wa ni wapi ulikotokea. Moto huo wa ajabu unadaiwa kuwashwa kichawi na kuwaweka roho juu wananchi hao kwa kile kinachodaiwa kuwa hakuna mtu alionekana kuuwasha, badala yake walishtukia tu moshi unafuka kwenye magodoro na makochi. Waathirika wa janga hilo pamoja na wananchi wengine wa eneo hilo wanadai kuwa kwa sasa hali hiyo imekwamisha shughuli za kiuchumi na uzalishaji mali kwa kuwa hawaendi kujitafutia riziki, wakihofia usalama wa familia na mali zao. Mmoja wa waathirika wa moto huo, Joyce Lucas, ameliambia gazeti la Uwazi kuwa nilikuwa kwenye kikao cha harusi ambapo nilipigiwa simu na majirani baada ya moto kuzuka ndani kwangu, na nilipofika nilielezwa kuwa ilibidi wavunje milango kwa kuwa ilikuwa imefungwa huku vitu vikiteketea. Kwa kweli hali hii imesababisha tushindwe kabisa kutoka majumbani mwetu na kwenda kujitafutia riziki. Naye Mary Musa anasema kuwa ni hali isiyokuwa ya kawaida kwa moto kuwaka bila kuwashwa, jambo linalowatia hofu wengi, na kutumia mwanya huo kuwaomba viongozi wa dini wakaze misuli ya maombi ili kufutilia mbali. Julius Furaha ambaye ni mkazi mwingine wa eneo hilo anasema kuwa jambo hilo lilianza kwenye familia ya mwenzao aitwaye Joseph Yoja tangu mwaka jana, na sasa mwaka huu limeanzia tena katika familia hiyo na kuambukiza takribani nyumba sita. Kufuatia hali hiyo, wakati viongozi hao wakiendesha maombi ya kuvunja ngome ya shetani, mchungaji wa kanisa la Ukombozi Jeremia Musa na viongozi wenzake waliwataka wananchi hao kuendelea na shughuli zao kwa kuwa tayari wamevunja ngome ya shetani aliyetawala miongoni mwao. Anasema, ndugu zangu, kila mmoja wetu afanye maombi kwa imani yake ili kuzidi kuvunja ngome ya shetani. Anaongeza kuwa kila mtu anapokuwa nyumbani kwake aombe kwa imani yake na dini yake, pamoja na kwamba tatizo hili linatisha na kuonekana limewashtua, lakini kwa kumwamini Mungu ni tatizo dogo sana, amesema mchungaji huyo. Hata hivyo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Shunu Jafet Kaliwa, baada ya maombi hayo kwa familia hizo sita zilizokumbwa na janga hilo, aliwashukuru viongozi hao wa dini zote kwa msaada mkubwa katika utatuzi wa suala hilo, na kusema kwamba tuliona kuna kila sababu ya kuwaita viongozi wa dini ili kupata msaada wa maombi, maana kwanza moto huu unaunguza nyumba zisizo na umeme pekee. Anaongeza kuwa tumeona wananchi wamefarijika na tunategemea kwa sasa hatutauona moto tena. Ametoa wito kwa wazazi kukaa chonjo na watoto wao ili kama kuna moto utatokea wasiungulie ndani. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kahama Anamringi Macha alikiri kutokea kwa moto huo wa ajabu na kuwataka wananchi kwa kutoshutumiana wala kutiliana shaka kwa imani za kishirikina, badala yake waangalie namna ya kuondokana na tatizo hilo. Anasema cha kumshukuru Mungu ni kwamba hakuna hata mtu aliyejeruhiwa. Kwa kweli moto unasemwa unawaka kimeujiza kwa kuwa chanzo hakijafahamika. Kwa maana hiyo, wasishutumiane, wawe wavumilivu. Kama serikali tutatafuta ufumbuzi wa tukio hilo, kama kuna mkono wa mtu, ili sheria ichukue mkondo wake, alisema DC Macha ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kahama. Habari hii imeandaliwa na Paulo Kayanda na kusomwa kwako Grace Kuni. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Instagram na Facebook ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Nikutakie wakati mwema.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.